Leo ikiwa tarehe 17 tumekuja hapa kama beneficiaries wa Nyota ama hii kitu inaitwa KISIP. So sisi ni wenye tumekuwa darasa kwa siku 45 na tumeona ya kwamba matunda ya Nyota, na pia ningependa kushukuru Rais William Ruto kupitiana na shirika kubwa la World Bank kufanya hii mradi ya kuinua vijana, ndiposa vijana wakaweza kuinuka. Na pia sisi kama vijana ambao tumekuja hapa siku ya leo kuwa hii empowered na kupata vyeti ambavyo tulisomea pale katika masegi zenye tulikuwa tunasomea, kama mimi nilikuwa wa Segero. Ningependa kuambia vijana ya kwamba hii opportunity yenye naenda tukupata tuitumie kuwa ni opportunity ya kutusaidia katika maisha, tusitumie hizo opportunity ya kuturudisha nyuma, kwa sababu hii ni chance ambayo tumepata ya kwanza na ni ngumu kupatikana ingine. So sitaongea mingi zaidi kwa sababu tuko na wengine ambao ni beneficiary wa Nyota, pia hao nitawapatia nafasi wajieleze, wajue majina. Kwa majina nilisahau, mimi naitwa Sami Mwangi na natoka Langas pale Kisumu Ndogo na represent Segero settlement.
Okay. Habari za asubuhi. Mimi naitwa Godfrey Mkwana. Nimekuwa social emotional trainer KK Settlement. Okay. Nimekuwa social emotional trainer KK Settlement na tumemaliza 45 days with our students na leo tumekuja kuwapatia certificate. Na I want to say that social emotional training ni skill yenye tunafaa tukue now right now as Gen Zs, na it is time for the revolution part lenye sisi ndio na take over, sisi ndio leader wa kesho, na nataka usikize mwanafunzi wangu mmoja.
Okay, kwa majina naitwa J Graphics. Nimekuwa beneficiary wa KISIP na hii project ya World Bank. Natoka Kipkaren. Mentally and emotionally hii kitu imenimenta. Na nataka kuthank my governor, Governor Chelilim, asante sana, na my MCA Kokwas, mbarikiwe sana. Hii kitu imesaidia vijana wengi kutoka Kipkaren, Langas, wote tunasikia tuko sawa kabisa.
Hamjambo, jina langu ni Benson Omato Obonyo, mmoja ya beneficiaries KISIP, na tunashukuru kwa opportunity hii ya kujifunza na kukaa miguuni pa walimu na all stakeholders tunawashukuru. Probably just one recommendation is that social emotional learning tunaomba ya kwamba ianzishwe mapema kutoka zamani, mtoto anapokuwa pale primary, anapoingia JSS, hata anapokuwa mkubwa, anapofika youth, it has been a privilege yenye wachache wamepata, lakini probably tukiincorporate social emotional awareness kutoka mtoto akiwa mdogo hadi akiwa mzima, we will be able to help the society. But all stakeholders tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki.
Sheria, yeye ni mwanafunzi kwanza.
Nianze. Okay, kwa majina ni Immaculate Oduor. I'm from KK Settlement. Okay, I've been a trainee in Nyota and KISIP program. As for me, naweza sema Nyota and KISIP imenifunza a lot. As a young mother, nimeenroll kwa more. I'm from KK Settlement. First of all, I'd like to thank the government for the projects, KISIP and Nyota. Tumekuwa enrolled, tumefunzwa, we appreciate a lot. As for me, I'm a young mother. Nimejifunza vitu mingi sana kutokana na hiyo.
Kama gani? Umejifunza kama nini?
Nimejifunza mambo mengi sana kama biashara, kuanzisha biashara, saving, na some of the roles nimejifunza huko ni respect, hard work and resilience. Thank you.
Nyota Fund wanapeana pesa ngapi? Wewe ulipata pesa ngapi?
22 atu,
Na ulipata pesa ngapi?
Hakuna pesa tumepata so far. Ni skills tu nimepata.
Ni skills.
Aha.
Ya, ule mtu wako pale nje anatarajia ati maybe ni pesa mnapewa. Hebu Jaribu kumuongelesha.
Kwa mtu yote ako huko nje anatarajia ni pesa. As for me, naweza sema pesa si kitu ya maana. Skills ni vitu za maana sana. Money you can, unaweza tafuta pesa na njia nyingine, si lazima upewe na serikali. Si tumefunzwa, tumekuwa empowered by so many ways. Thank you.
Jina ni John Muiruri, Chairman Grievances pale KK Settlement. Na kwanza nitaanza kwa kushukuru County Government of Uasin Gishu kwa mradi ambao watuletea wa KISIP ukifadhiliwa na World Bank. Ya pili niseme tunashukuru sana, baada ya mradi ukielekea kuisha, walikumbuka youths wetu na wakaweza kuleta training ya youths 50 kwa kila settlement. Youths wetu wamesoma, wamepata skills, wamejua vile watajicontrol kimaisha, wawache kuingia kwa early mother childhood. Na lingine, wale ambao walikuja mara ya kwanza kufungua huu mradi walipromise our youths watawapea 22,000 baada ya kumaliza elimu yao. So far so good, tujaona hiyo pesa. So tunatarajia leo wakati wanapewa vyeti vya graduation watapewa hiyo pesa, waende waanze biashara ambazo walijifunza, na itakuwa mbaya sana kupromise kitu ambaye hauta fulfill. So tunawaomba wale viongozi kutoka Nairobi, kama mmekuja hapa, make sure hawa watoto wetu wajaenda na kilio nyumbani, waende waanze biashara, biashara ambayo itawatoa kwa zile shida walikuwa wakipitia na waweze kujimiliki, kujistamili kimaisha. Na nikimalizia hii iende direct kwa gavana wetu ambaye tunampenda sana. Hiyo mradi ya World Bank ambayo ni ya kuweka barabara, kuweka mitaro, kuweka street lights, kuweka floodlights na kuweka plantation ya miti kando ya barabara. Hiyo mradi haifanyiki kwa njia nzuri, sababu yule contractor walipewa kazi ako na kichwa ngumu, ni kiburi na hataki kusikiza wale viongozi wa settlement. Tungeomba bwana governor aingilie kati, aweze kuja na wale contractors awaambie ukweli, kazi mnafanya vibaya na wananchi wana complain, hatujafurahia. Yale mataa walituwekea ya street lights waliweka ikawaka one week na mpaka leo haijawahi waka tena. Naambia governor, sisi tunakupenda wewe, ni two term, kuja ground, fanya kazi na sisi. Asanteni sana.
Naanza na majina. Kwa majina yangu ni Judy Chepto. Mi nimefurahia kuwa hapa siku ya leo. Pia ningependa kushukuru the national government, kushukuru World Bank na county government kutupatia hii chance. Imetusaidia sana. We've been able to learn a lot of skills na niko sure itatusaidia kwa maisha yetu sana sana. Kitu tungependa kuomba ni watusaidie support ili hizi skills tumepata ziweze kutusaidia kupata job opportunities. Asante sana.
Kwa majina ni Daniel Koech, Chairman Grievances Kasarani Settlement Scheme. Nashukuru National Government pia na World Bank na County Government kwa kutuletea mradi wa barabara na pia mradi wa Nyota kusaidia vijana. Hizo skills zimesaidia vijana tangu wafanye hiyo shughuli, wameimprove mambo ya drugs, mambo ya kunywa bangi imepungua na wamejituma na kuwa vijana wasafi. Ni ile tu ningeomba kama kutaweza kuwa na njia ya kuweza kuwasaidia, wasaidiwe ili tena wasianze kurudi na mahali walikuwepo. Tunashukuru sana kwa hii mradi ambayo ilikuja ya World Bank, na tunashukuru kwa maana sisi tuko katika mtaa wa slums katika Kasarani Settlement Scheme, na tumeona vijana wameimprove. Kazi ya kupiga watu usiku imeisha, na hata sasa mambo ya wizi wa simu imeisha. Tunashukuru kwa huu mradi sana, na tungeomba pia tuongezewe kama bado iko, ili vijana wote waweze kunufaika. Na hayo tunashukuru na Mungu awabariki sana.
Mlikuwa mna train wapi?
Tulikuwa tuna train Kona Mbaya,
Si mdogo kona mbaya. Kona.
Kona Mbaya Kasarani Settlement Scheme, Kona Mbaya.
Mmetrain for how long?
Tumetrain kwa siku 45. Na
Mmekuwa na vijana kama wangapi?
tumekuwa na vijana 54 na wote wame attend classes. Ni ile tu walikuwa na magonjwa, lakini wote waliattend. Na siku ya leo tunashukuru wanakuja kupokea certificate zao, na tunasema asante sana kwa ile kazi umetupatia.
Na hata leo wakitoka hapa wanaenda kupea wale wako nyumbani motisha. Mradi mwingine pia ikifika wako wanahitaji sana, hata wanauliza ni siku gani itakuja. Na tunasema asante sana kwa kusaidia National Government, World Bank, County Government na pia walimu wale walifanya kazi hiyo. Na pia wadi ya media tunashukuru pia kwa kuweka hii mambo katika mtandao. Mubarikiwe sana.
Niulize after hao vijana wote uko wote wametrain wako na skills. Unaona ni kama wote wana focus na business.
Wako nayo. Wote wanafocus na wengine wamejifunza, wanafocus na business. Yeah.
Lakini sasa kupata mtaji wa kuanzisha business
Ndio hawana huyo uwezo.
na sasa after training wako wakikosa hii pesa ya kuanzisha business wanaenda wapi?
Sasa wanaenda kazi ya kujituma katika kufanya mjengo, wakisanya pesa kidogo ya kuanzisha biashara. Wanajituma.
So sasa hii after hapo watajua, wanajua kujipanga kupata pesa kidogo kuanzisha biashara.
Ya wamejua. Wengine wameanza kuvuka mradi wa kuku, wengine pia wameanza hii mambo ya kuchanga pesa kuchangia wengine 200 200, walianza kwa shule na wanafanya kazi mzuri sana. Yeah.
Ukiangalia mahali mlikuwa Langas kama mna train, MP wa Kapseret aliwasupport Oscar Sudi.
Oscar Sudi alitusupport kwa maana tunashukuru kwa maana ni mbunge wetu, na pia tungetaka tumfikie tuambie hii habari, na mimi najua 100% atasimama na vijana wetu. Tunamheshimu na tunajua yeye ni mchapakazi na anapenda vijana. Yeah. Yeah.
Kulingana na budget, mi nataka tu reason tukiwa sober, tuachane na mambo ya siasa, tuachane na mambo ingine. Tumeona serikali imeleta budget ya 4 around 4.5 4.8 trillion, na tukikadiria hii yenye ilikuwa ya zamani, hii budget ya zamani yenye iko inafika hiyo pesa imetufinya kwa kiwango yenye imefika hapa, tumesikia uzito. Na sasa tumeona wamepandisha ingine ni mingi kuliko yenye ilikuwa. Swali langu lilikuwa ni hivi, hii pesa itatoka wapi kama ile yetu yenye tumestrain mpaka penye tumefikia, tumekuwa tunasikia uzito wake. Sasa hii wameongeza uzito mara mbili, hiyo pesa itatoka wapi? Kando na hiyo, serikali pia nayo inafaa ijali watu kuwa hata kama yeye inakadiria kujenga vitu fulani ama maendeleo fulani kwa nchi, inafaa pia nayo kuwa na makadirio, na huyu mtu mwenye atachangisha hii pesa atatoa wapi pesa? So inafaa ifanye vitu kulingana na uwezo ya mwananchi mwenye uwezo ya mwananchi wakati huu. Haifai kuenda nje ati ndio tukifika mahali fulani tukose pesa ati tuende China tukope. Kama ni walimu ndio wataleta shida wa kuandika kwa mashule, na tumeangalia bajeti yetu inasoma, hatuwezi andika walimu ama tunafaa tuandike walimu 100 kwa mwaka, twende nao tu 100, tutafanya nini? Kuliko niingize kwa deni ya China. Tangu Kibaki aingie kwa uongozi, deni imekuwa. Tukasema Uhuru Kenyatta ataingia kwa deni, atamaliza hii deni, deni ikaongezeka. Sasa hii Ruto ndio ameingia, deni imeongezeka zaidi. So inamaanisha tutaendelea kuongeza hii deni mpaka itafika mahali penye hata nchi itakuwa auction. Ndio vitu vingine pia mimi nakaa nikisema Mbadi despite amepewa hii kazi, aongee vile alikuwa akisemanga mambo yake kwa ODM, kuwa hao ni wanatetea wananchi, ache kukua kibaraka ya serikali sana. Yo, hakuna tofauti ya mtu kuwa kibaraka, kuwa kibaraka na tena kuwa rafiki ya mwananchi. Usikuwe kibaraka tu zaidi. Wakati mafuta inapanda, hata mafuta hatujakaa siku mbili kusikia joto ya mafuta, tayari umefika na bajeti nyingine. Yenye sasa huyu Mkenya atafanya nini kweli? Serikali inafaa iangalie vitu zingine pia, naye ache kutupandishia vitu na kichwa ngumu. Ikuje ifanye hata public participation na wananchi, iwaulize kunaendaje kwa ground kukoje, tuwaambie kuko hivi na hivi, mafuta imetushinda, bei ya kutoka mahali fulani tulikuwa tunabeba na hii, sasa tumebeba na hii, na hata hakuna customer, ndio watusaidie. Hiyo ndio kitu yenye mimi nasema kwa hii budget.